Kuhusu senti. Tutasoma kuhusu senti 50, alafu pia shilingi 1 hadi shilingi 50. Aya, tushasoma kuhusu senti kidogo tu, lakini tuseme tuko na senti 50, senti 50. Aya, na kile kitu ambacho nataka kusema ni ukiwa kwa nchi kama Kenya, senti hutumika lakini si sana. Tanzania senti haitumiki kabisa kwa sababu haina dhamani. Na manchi kadhaa, labda Uhabeshi huwa inatumika, labda Somalia inatumika. Lakini sana sana utapata Kenya, Uganda, Tanzania, senti haitumiki sana. Hata sidhani kama wanaitumia sana kwa Afrika ya Kati, Kongo na kadhalika. Senti 50, senti 50. Ukiwa na senti mbili ya 50 inakuwa ni senti 100. Lakini utaisikia mtu akisema, utasikia watu wakisema niko na senti 100, lakini ukiandika, ukiambia watu, ukihesabu ni shilingi 1. Wa ni shilingi 1. Wa haihesabiki kama senti. Senti basi na kitu ambacho naweza sema ni huishia hapo. Kwa hivyo utaona kitu kimeandikwa hivi. Ni shilingi 1 senti 99. Au hivyo. Lakini hutaiona ati mtu ameandika akiongea kuhusu pesa. Sidhani kama kuna nchi za Kiafrika sana sana huwa huoni kitu kama hii, huwezi ona kitu kama hii. Haya, senti, basi senti 100 ni kama shilingi 1. Haya, wacha sasa tuanze kuangalia sarafu. Sasa ukiwa kwa nchi kadhalika, sasa tutasema tuko na shilingi. Na shilingi, kwa sababu nchi nyingi zinatumia shilingi, tutaita shilingi ya taifa. Tutasema hizi nchi zote watu wameungana, wamekuwa nchi moja, na tutaita shilingi ya taifa. Kuna shilingi 1, shilingi 5, shilingi 10, shilingi. Haya, sasa hapa hizi zote huwa sarafu kwa nchi mbalimbali, ukienda Uhabeshi na kadhalika. Lakini sasa hapa Kenya wanapeana noti ya shilingi 50. Lakini kama ni noti, kama ni sarafu, zote ziko na dhamani sawa. Tanzania utaona pia kuna sarafu ya shilingi 200, shilingi 500, lakini hatutaongea kuhusu hizo sai wakati huu. Hizi ndo sarafu kwanza tutaangalia sarafu za hadi shilingi 100. Haya, Kenya pia tena wa 100 ni noti. Noti. Lakini zote ziko na usawa. Nikisema sarafu, nikisema noti ni kitu ambacho kinafanana. Hapa tu tunafaa tu kusoma vile ambavyo mtu anafaa kuhesabu pesa. Haya. Kuna kitu ambacho nimekosea kwa kutengeneza swali, lakini sidhani tuseme tuko na peremende. Tuseme tuko na kitabu. Nisha Gundua kile ambacho nimefanya. Tuseme tuko na peremende na shilingi 5, shilingi. Wanatuuliza hii peremende iko na bei gani, na tuko na hizi mbili. Peremende tukiuliza iko na bei gani, tuko na shilingi 5 ongeza 1. Peremende ni ya shilingi 6. Shilingi ya taifa, tunaandika taifa. Taifa ni nchi. Ni nchi ambayo kila mtu ameamua kuungana na kuishi kwa nchi moja. Shilingi 6. Peremende ni ya shilingi 6. Utapata Tanzania sidhani unaweza pata peremende ya shilingi 6. Kenya unaweza, kwa sababu thamani ya fedha yenyewe huwa iko juu kidogo. Haya, hapa kwa hivyo hata nikichora kitu nikisema kuna machungwa za shilingi 1, watu wasishtuke. Tunajaribu tu kuonyesha vile ambavyo mtu anafaa kuhesabu kutumia, au vile ambavyo mtu anafaa kutumia pesa. Kuna manyanya shilingi 5, shilingi 5, shilingi 5, shilingi 5. Tunauliza hizi manyanya ni za bei gani? 5 ongeza 5 10. 5 ongeza 5 10. 10 ongeza 10 20. Kwa hivyo ni shilingi 20. Ukihesabu 5 zote pamoja utapata shilingi 20. Kwa hivyo manyanya zilikuwa, ukiuliza manyanya zilikuwa pesa ngapi? Zilikuwa shilingi 20. Haya, hapa kuna mkate. Kuna mkate. Kuna mkate. Tuseme kuna mkate. Hapa shilingi 10, shilingi 10, shilingi 10, shilingi 10, shilingi 10. Tunauliza mkate ilikuwa pesa ngapi? Inaonekana hapa kuna makumi tano, makumi. Kwa hivyo mkate ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa shilingi 50. Tuseme kwa wakati ujao waamue kukuja na kutokea na alama ya shilingi ya hii taifa sasa. Hii taifa inaitwa, taifa ni nchi. Tuseme taifa ni nchi ya watu kadhaa, alafu wakuje na tuseme hiyo ndo ukiandika T ta au ta kwa Kiamhara hivi ndo inaandikwa. Kwa hivyo tuseme tumetengeneza hiyo na tuko na pesa mpya na tunaandika hivyo. Wamarekani waandika pesa yao hivi. Alama ya dola huwa inakaa hivyo. Hata tusiongee kuhusu hizo vitu, lakini tutaongea kuhusu hizo vitu baadaye. Haya, Rehema, tunaambia Rehema alinunua. Rehema alinunua kitabu cha shilingi 75. Chora sarafu au noti za, kama uko Kenya chora noti, lakini pia Kenya noti za shilingi 50 zitaacha kutengenezwa, wataanza kutengeneza sarafu nadhani. Naambia chora sarafu au noti za shilingi hiyo. Haya, kwa sababu nakumbuka nikiwa mtoto kulikuwa na noti za shilingi 20, siku hizi hakuna. Pia shilingi 50 itaenda hivyo. Haya, kwa hivyo hapa tunaambiwa shilingi 75. Kwa hivyo nachora noti ya kwanza, sarafu ya kwanza shilingi 50, ya pili shilingi si 40, shilingi 20, sarafu ya tatu shilingi 5. Umepata sarafu za shilingi 75.
Na leseni imeisha hapa, asanteni.